Online TV.
Okay, kwa jina naitwa Bonaventura Michael Shayo, natoka SIDO Kilimanjaro. Nipo na mashine za aina tofauti tofauti. Ila kwa sasa hivi hapa mbele yenu kuna mashine za kusaga mabua pamoja na kusaga saga magunzi. Kama mnavyojua sasa hivi tunapolima mashambani humo huwa magunzi yale mabaki mabaki ya mabua baada ya kutoka shambani huwa tunatumia kwa ajili ya kulishia mifugo. Kwa mfano kwenye mabua, kwa kutumia mashine hii unasaga, yanatoka kwenye fomu ya chenga chenga. Yakishakuwa kwenye fomu ya chenga chenga unawapa ng'ombe. Unaweza kuwa umechanganya labda na ile wanaita molasses na lile jiwe lao la chumvi kidogo, na inasaidia vile vile ng'ombe atakapokuwa anakula. Ng'ombe ukimwekea majani makubwa makubwa kama haya huwa mara nyingi anachafua banda, anapoteza chakula kingi kinapotea. Kwa hiyo mashine hii inasaidia chakula kisipotee na vile vile kuongeza thamani ya mabaki yale yanayobaki shambani kule. Ndio.
Kwa siku unaweza
Kwa siku kwenye upande wa majani ni tani 1.5, na kwa upande wa kusaga magunzi inaenda mpaka tani 2. Ndio, na magunzi na yenyewe pia yanatumika kama pumba. Ila uwezo ukawalishia ng'ombe hivyo hivyo, unatumia kuchanganya na pumba kidogo zile zinazotoka kwenye mahindi ya kukoboa. Na yenyewe unachanganya na magunzi kidogo, unawapa ng'ombe, wanaendelea kula. Kwa maana hiyo shambani kule hakuna kitu kinachotupwa, kila kitu kina manufaa katika jamii ya wafugaji. Nachopenda kumwambia mkulima ni kwamba wakati atakapokuwa amevuna asije akabakiza yale mabaki shambani akichukulia kwamba labda ni taka. Anaweza akazitumia akiwa na mashine hii. Kwanza inamsaidia kutengeneza chakula cha mifugo akauza, au kama yeye mwenyewe ana mifugo basi akatumia mabaki yale ya mabua pamoja na magunzi kusaga akalisha mifugo yake na ikapata afya njema.
KM Online TV.